Mgogoro wa mirathi katika familia ya Jacqueline Mengi bado unaendelea. Namzungumzia mjane aliyeachwa na marehemu Reginald Mengi akiwa na watoto wawili mapacha. Ni muda sasa umepita tangu Mengi afariki dunia, lakini karibia kila mwaka baada ya miezi kadhaa tunapata kusikia hizi habari ama tunapata kuona namna ambavyo mambo yalivyo, mpaka wengine wanasema da, jamani, ni sawa mtu unakuwa kwenye mahusiano na tajiri, unaolewa na tajiri, lakini end of the day mambo kama haya yanatokea, kwa sababu unafahamu katika wosia ambao aliuandika mwenyewe marehemu Reginald Mengi ilikuwa Agosti 2017, aliandika kwamba mali zote, mmiliki wa mali ni mke wake Jacqueline Mengi pamoja na watoto wake wawili mapacha. Lakini baadaye tukamwona yule mtoto mkubwa Abdiel, yule mtoto wa marehemu Mengi sasa ambaye alizaa na mke wake yule mwingine wa kwanza, pamoja na mdogo wa marehemu, wakashikilia huo ushukani, wakasema kwamba wao ndo waliochaguliwa na ukoo kuweza kuzishikilia hizo mali ama kudhirisi ama kuzisimamia hizo mali. Na kesi ikawa kubwa kweli mahakamani, huku wakitoa sababu zao za ni kwa nini waweze kufanya hivyo, huku wakisema kwamba ule wosia ambao uliandikwa si wa kweli, kwa maana ya kwamba mbona ndugu bana hawakushuhudia, mbona haukufungwa. Vitu vingi sana waliviweka pale kama aina fulani vya vipingamizi kwamba wosia ule haukuwa wa kweli. Baadaye Jacqueline Mengi akaja pale akazungumza kwa habari Amini, akaweza kuposti vithibitisho namna ambavyo alikuwa ameandika, lakini wapi, bado ile familia ilikuja juu kweli kutaka wale wawili ndio wawe wasimamizi wa mali. Sijaelewa ilikuwaje kuwaje, huenda wao sasa ndio ilipita waweze kuzishikilia hizo mali, lakini leo hii tunaambiwa kwamba hao wasimamizi wa mirathi ambaye ni mtoto wa marehemu yule ambaye anaenda kwa jina la Abdiel Mengi na mdogo wa marehemu, wasimamizi hao kwa sasa hivi wako mahakamani ama wameburuzwa mahakamani kwa kosa ama kwa madai ya kwamba wao wamezishikilia pesa, ni wasimamizi wa mirathi, lakini hawatoi matumizi, yani hawawahudumii watoto. Yaani wamekataa kabisa kuwahudumia watoto kwa habari ya shule na matumizi kadha wa kadha ya watoto, wewe mwenyewe unafahamu. Kwa hiyo hiyo kesi tena imekuja hapa mara tu baada ya wasimamizi hao kukataa kuwahudumia watoto. Sasa huyo Jacqueline amepeleka hizo issue mahakamani, huku wakili wa mjane huyo Jacqueline Mengi amethibitisha kuwa Jacqueline anadai matunzo ya watoto ikiwemo ada ya shule, kwamba wasimamizi wa mirathi wamekataa kabisa kuzitoa hizo pesa. Je, ni kwa nini haya yote yanaendelea? Ngoja nikusomee hii taarifa then nitakurudisha nyuma kwenye mwaka jana hivi kwenye ile kesi ilikuwa ni Mei, lakini pia nitakusomea pia hata ile issue ya Agasti, ilikuwa ni Oktoba, ambapo Jacqueline Mengi ile issue yake sasa mahakama ilikubali kumsikiliza. Baada ya hapo hatukujua tena kinachoendelea, kukawa kimya kweli. Leo hii tunaletewa haya mambo. Sasa wasimamizi wa mirathi ya Mengi wameburuzwa mahakamani. Wasimamizi wa mirathi ya aliyekuwa mfanyabiashara maarufu nchini Dr. Reginald Mengi, ambao ni mtoto wa marehemu Abdiel Mengi na mdogo wa marehemu Benjamin Mengi, wameburuzwa mahakamani wakidaiwa kukataa kuwahudumia watoto wadogo wa mfanyabiashara huyo aliyozaa na mkewe Jacqueline Ntuyabaliwe. Wakili wa mjane Jacqueline Audas Kahendaguza amethibitisha kuwa Jacqueline anadai matunzo ya watoto hao ikiwemo ada ya shule. Anadai kuwa baada ya kifo cha baba yao, awali wasimamizi hao walikuwa wakiwalipia ada na huduma nyingine japo mara moja moja, ila kwa sasa wameacha kabisa kuwalipia ada ya shule pamoja na huduma nyingine licha ya kuwaomba mara kadhaa. Hivyo ndivyo habari inavyosomeka kwamba baada ya kifo hao wasimamizi walikuwa wakiwalipia ada watoto vizuri tu japo mara moja moja. Japo mara moja moja ina maana sio kwamba walikuwa wakilipa kivile, ina maana tu walikuwa wanalipa mara wasilipe, ndio kitu ambacho kinamaanishwa. Lakini kwa sasa hivi wameacha kabisa kuwalipia watoto hao ada. Yaani hakuna ada yoyote ambayo inalipwa pamoja na huduma nyingine licha ya kuomba mara kwa mara. Yaani Jacqueline Amini amekuwa akiomba mara kwa mara, lakini hakuna chochote ambacho kinafanyika. Yaani ada hazitolewi. Kwa hiyo amekuwa akiomba lakini ada hazitoki wala nini. Sasa ndio hicho inavyosomeka hivyo. Sasa ukija kwenye upande wa comment huku watu wengi sana wamekuja wamecomment, lakini nikikurudisha nyuma kidogo huku.
Taarifa ilivyokuwa inasomeka ilikuwa ni May of course, kwamba yani ilikuwa ni zile taarifa za kwamba hawa sasa watoto I mean mdogo wa marehemu pamoja na mtoto wa marehemu walivyokuwa wanasema kwamba wao, I mean ukoo ndo umewachagua wao kuzisimamia mali, huku wakitoa yani kwamba wakiukana ama wakiupinga ule wosia ambao Jacqueline Mengi anatuambia aliuandika mwenyewe Mengi hata kabla ya kufariki, wakatoa sababu zao. Sasa ngoja nikusomee kile kitu ambacho kiliandikwa ama kilitokea mara tu baada ya tajiri huyo kufariki. Hii hapa taarifa inasomeka: wiki chache baada ya kifo cha tajiri huyo kilichotokea Mei 2, 2019 ndo alifariki katika moja za falme za Kiarabu, Dubai. Watu wanne walifungua maombi katika Mahakama Kuu ya Dar es Salaam wakitaka iwathibitishe kuwa wasimamizi wa mirathi ya tajiri huyo kupitia wosia aliyouacha. Na katika wosia alioandika Agasti 17, 2017, Mengi amemtaja mke wake Jacqueline Ntuyabaliwe na watoto wake mapacha kuwa wamiliki wa mali zote pindi atakapoaga dunia, huku akiweka kando watoto wengine aliozaa na mke wake wa kwanza. Sasa unafahamu Mengi alifunga ndoa na huyo Jacqueline mwaka 2000 na kuibua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mtoto wa Mengi ambaye ni Abdel na mdogo wake Mengi Benjamin walishtumiwa na taarifa za kuwepo kwa maombi hayo mahakamani, kwamba wao ndo walipeleka maombi hayo mahakamani, kwamba ilitaka mahakama iwathibitishe kuwa wao ndo wasimamizi wa mali kupitia wosia alioacha. Wakati wosia alioandika 2017 huyo marehemu Mengi ulimtaja Jacqueline Mengi pamoja na watoto wawili mapacha ndo wawe wamiliki wa mali. Sasa baadaye haraka haraka walipeleka zuio la kisheria, unaona, kutaka mahakama waweze kusitisha huo yani uthibitishaji wa wasimamizi wa mirathi ambao ulitajwa kwenye wosia. Yani wao ndo walipeleka zuio hilo, huku waliweka zuio hilo chini ya nanili ya kifungu cha 58 cha sheria ya urithi wa usimamizi wa mirathi, ambacho kinamtaka kuwa mtu yoyote ambaye anadai kuwa mnufaika wa mali za marehemu anaweza kuweka zuio la kuthibitishwa msimamizi wa mirathi au mrithi hadi pale mahakama itakaposikiliza hoja zake. Kwa wao walisimamia kifungu hiko cha 58, alafu wakaweka pale zuio, kwa maana kwamba kinadai kwamba kuwa mnufaika wa mali za marehemu anaweza kuamini kuweka zuio. Kwa hiyo sasa katika hoja zao, katika hoja nyingine, watoto hao walidai kuwa wosia wa baba yao haukuwa umefungwa, yani ile la kuwa umefungwa wanaita nini, seal, lakiri, na kwamba saini zilizopo katika wosia huo zilikuwa tofauti eti na saini ya baba yao, yani kwamba ile saini haikuwa ya Mengi, ndio wakaweka kisingizio hiko. Lakini pia wakadai huo wosia haukushuhudiwa na ndugu yoyote au mke wa baba yao, yani yule mke wa mara ya kwanza. Sasa kwa hiyo wakihofia kuwa kitendo hicho kitaleta mkanganyiko na ugumu kwa walionyimwa urithi, kulienzi jina la familia yao na urithi wa baba yao. Kwa mujibu wa watoto hao, wosia ulikiuka sheria inayohusu uandaaji wa wosia, wakidai ulikuwa ni wa kibaguzi na ulifanywa kwa ushawishi mbaya, wakati baba yao akiwa amepoteza uwezo wa kutumia dhamira kwa uhuru, dhamira yake kwa uhuru kamili. Yaani wanadai kwamba kipindi kile, wosia unaandikwa, Mengi alikuwa in critical condition, alikuwa hospitali, kidogo akili haikuwa sawa, lakini pia alikuwa hawezi kufanya chochote. Ndio Mengi, ndio Jacqueline kipindi kile alikuja na uthibitisho kwamba hata madaktari hawakusema hivyo, ni kwamba alikuwa anaumwa, lakini sio kwamba hakuwa na uwezo wa kuandika ama akili yake haikuwepo kipindi ambapo huo wosia unaandikwa. Unaona? Na vitu vingine kama hivyo, lakini wao ndio hivyo walisema kipindi wosia unaandikwa baba alikuwa, yani uwezo ule wa kupoteza dhamira yake haukuwepo, yani haukuwa vizuri. Kwa hiyo walipinga pendekezo lolote, yani walipinga hayo mambo, wa watu wawili walipinga pendekezo lolote kuwapa waleta maombi, I mean kuleta maombi yake ya urithi wa usimamizi wa mirathi. Kwa hiyo na issue nyingine kama hivyo, waliambia mahakama kuwa wao ndo waliteuliwa na ukoo wao kusimamia mali za marehemu Reginald Mengi. Lakini ukirudi sasa kwenye Oktoba hapa, Oktoba tukapata taarifa nyingine ya kuhusiana na kinachoendelea juu ya kesi ya mirathi ya Jacqueline Mengi. Tuliambiwa kwamba mahakama ya rufani ilitupilia mbali pingamizi dhidi ya maombi yake kuhusu wosia.
Na ilikuwa ni kama Oktoba ngapi hivi hapa. Kwa hiyo ndio huyo mjane aliyekuwa mfanyabiashara maarufu huyo Jacqueline Mengi alivuka kihunzi kipindi kile cha kwanza katika mapambano ya kisheria ya mirathi baada ya mahakama ya rufani kutupilia mbali pingamizi dhidi ya maombi yake. Kwa hiyo Jacqueline alifungua maombi ya mapito ya hukumu ya mahakama kuu iliyotolewa Mei 18, 2021 na Jaji Joyce Mliambina iliyothibitisha uhusia uliokuwa unadaiwa kuandikwa na marehemu Mengi wakati wa uhai wake, ambapo anaiomba mahakama ya rufani ifanye mapitio ya hukumu hiyo na hatimaye ibadilishe. Kwa ndo hivyo ilipita kiunzi na mahakama ya rufani katika uamuzi wake ambao ilionekana nakala yake iliyotolewa na mahakama hiyo kwa matumizi ya umma Oktoba 13 mwaka 2021 sasa ilitupilia mbali hoja zote za pingamizi dhidi ya maombi hayo ya Jacqueline na badala yake ilikubali kuyasikiliza maombi haya. Kwa hiyo tukajua labda mambo ni shwari huko, kumbe bado urithi ulikuwa ukisimamiwa, ama hawa ndio ambao walikuwa wakisimamia hawa watu wawili, mtoto wa marehemu huyu Abdel pamoja na mdogo wa marehemu. Mambo ni mengi kweli kweli. Ngoja nije kwenye upande wa comments mara tu baada ya Jacqueline kumwambia mwanasheria wake kwamba hakuna matunzo yoyote yanayotolewa kwa hawa ambao wanasimamia mali, yani ikiwemo ada ya shule. Kipindi cha kwanza aliyofariki baba yao, wasimamizi wao walikuwa wakiwalipia ada vizuri tu mara moja moja, lakini baadaye wakaacha kabisa kuwalipia shule pamoja na huduma nyingine. Comment sasa. Huyu hapa alikuja akasema kuzaa na tajiri sio kuwa tajiri na kuzaa na star sio kuwa star. Mie ngoja nihangaike na Yohana wangu tutafika tu. Mwingine akasema sasa Jacqueline nani alimtuma olewe na kibabu? Sasa ona kabaki singomaza. Tukiwaambia oleeni na vijana nyie mnagoma. Yeye anasema si ulisema hatukufuata pesa eti ulimpenda, ukufuata pesa eti ulimpenda mzee Mengi. We ngoja wakufanye uzikwe maana unawasumbua. Huyu hapa anasema kifo cha maskini huishia siku ya mazishi. Huyu anasema aisee, sijawahi ona Mchaga anatupa damu yao. Anyways, labda hawa ndio wanahisi mzee alilamba kadi nyekundu. Huyu anasema huyu dada si anaishi Dubai na mzungu wake, si walewa naye, ya nini kusumbuana na michango mwishowe amloge bure. Huyu anasema uwi, unaolewa na mzee mwenye pesa zake alafu unakuja kufa ulambi hata senti. Mwingine alikomenti akasema kwamba da, hii hasara sasa. Mimi nilitegemea saizi huyu ndo angekuwa boss lady. Yeye anasema wadada fanyeni kazi, hakuna mali za bure bure. Anzia chini na mwenzio, sio kutolea macho mali zilizopo. Kumbuka ukiona vyaelea vimeundwa. Yeye anasema Jackie alikimbilia kuzaa na kibabu akajua kaula maisha, kumbe alikosea kabila. Kwa Wachaga ni utakula ulichopanda. Wanasema si uliachiwa mirathi, si aliachiwa mirathi yake. Sasa nini tena shobo? Kwa comment nyingi wanasema yani kipindi chote alichokaa na Mengi alishindwa kuzichota hela au hata kujenga nyumba, nyumba zikimuingizia hela. Ona hao anaona sasa watoto wakubwa ndio wanafaidi. Yaani Jacqueline ulikuwa unaponda hela, hukujua kuna kesho. Ona sasa unaibika na hao wanafanya makusudi. Huyu anasema kwani si alishapewa fungu lake, wasomeshwe vipi tena? Fanya kazi wewe, acha kutokwa na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo mengi yanaendelea hapa. Wengine wanasema alishapewa fungu lake hivyo. Huyu anasema wasichana mnaopenda wanaume za watu wenye pesa mjifunze kitu hapa. Huyu anasema amesha vunja mwiko wa single mama, hatumtaki tena kwenye chama chetu. Nini kuonyesha una shida tu na hizo mali kama aliyezitafuta alishakufa. Kwa comment ni nyingi sana, lakini shortly issue ndo iko hivyo. Mtazamo wako ni upi katika haya yote ambayo anayapitia Jacqueline Mengi? Na wewe ambaye unamhitaji mtu ambaye ana pesa, kipi hapa unajifunza kwamba end of the day mirathi inakuja inashikiliwa na mtu mwingine, kwa sababu unaingia kwenye mahusiano na mtu mwenye pesa ukidai ukiamini kwamba end of the day nayo utakuwa mnufaika, lakini mwisho wa siku mali zinashikiliwa na familia, hata wosia pia unakuwa hauaminiwi. Hebu drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Jose.